Tupo hapa katika zoezi la kuadhimisha siku ya usafi. Nashukuru zoezi leo tumelifanikisha kwa asilimia 98. Wananchi wote walijitokeza kufanya usafi katika kila maeneo yanayozunguka stendi na maeneo ya barabara, kusafisha mitaro yote. Tunashukuru sana kwa jinsi tulivyoshirikiana wananchi na viongozi wote wa halmashauri ya mji, ukiangalia pamoja na upande wa mkuu wa wilaya, viongozi wa ulinzi na usalama. Tunashukuru zoezi letu limefikia katika asilimia nzuri kabisa.
Hususani ni eneo husika ambalo tupo tunalolifanyia usafi. Kwa kweli, kutokana na mazingira ya eneo hili, hali ilikuwa tete. Kuna watu ambao wanafanya uchafuzi wa mazingira, huwa wanawatuma dereva bodaboda usiku wanavizia. Kwa hiyo tutajitahidi, naahidi kufanya fatiki ya kupambana na wale ambao wanafanya uchafuzi wa mazingira.
Naitwa Hamisi Kaluzishija. Nashukuru tumefikia malengo yanayokusudiwa ya usafi. Tumefanya usafi vile kwa sababu tumeshiriki wananchi wote kwa ujumla, hususan na sisi akina babalishe mamalishe, tunashukuru tumefikia hivi malengo, ila isipokuwa zipo changamoto ambazo zinatukabili. Isiishie hapa kwenye kuja kutoa taarifa tu ya usafi, na changamoto zetu wewe mtufikirie.
Kufanya usafi maeneo mbalimbali ya umma ikiwa pamoja na vituo vyetu vya afya, hospitali ya wilaya, sokoni na shule za watoto maalum, zile shule maalum kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wale. Kwa hiyo tuko huko tunafanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi mimi niko hapa na hili kundi mojawapo hapa ambao tumefanya usafi kutoka kwenye hospitali yetu ya Mkomaindo hapa, tunazunguka hapa lakini na sokoni, na wengine wako kule Masasi DC. Kwa hiyo usafi umefanyika kama mnavyoona, mwitikio umekuwa mkubwa wa watumishi wa serikali wote, taasisi mbalimbali zote tuko hapa, lakini na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tumeendelea pia wale ambao walikuwa wanapita wanaenda sehemu nyingine tumewasimamisha na wao wametuunga mkono. Kwa hiyo usafi umefanyika wa kutosha. Ninawashukuru sana wananchi ambao wamejitokeza na wameitikia wito. Nitoe rai kwa wale ambao bado hawajaelewa, wanashangaa nini kinafanyika na hawajitokezi. Tutakapokuwa tunaendelea siku nyingine, basi waweze kujitokeza, kwa sababu usafi ni muhimu, na ukizingatia kipindi hiki tunaelekea kwenye mvua, tunataka kuzibua mifereji isiwe na takataka yoyote, ili maji atakapokuwa yanapita yapite kwa urahisi.